Tunataka wananchi wote, tunaomba na kuwataka wananchi wote wa Zanzibar kwenda kwa wingi katika ofisi za wilaya kuchukua vitambulisho vyao, na wasikubali kuvunjwa moyo na kukatishwa tamaa, kwani huu ni mwaka wa maamuzi kwa Wazanzibari na kuendelea kuikataa CCM katika sanduku la kura. Na kwa mwaka huu hakuna kitakachotuzuia tusichukue na kuongoza nchi hii, ila wananchi wa Zanzibar wafaidi matunda ya mageuzi yao. Tunaitaka Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar mara moja kurejesha utaratibu wa kutoa vitambulisho vya wapiga kura katika shehia kama ilivyozoeleka miaka yote. Watu wanaandikishwa katika shehia, hawaandikishwi katika ofisi za wilaya za tume. Walioandikishwa kipindi hiki na kilichopita wameandikishwa katika shehia. Kipindi kilichopita wote walikwenda kupewa vitambulisho vyao kwenye shehia. Iweje uandikishaji huu leo ZEC inaagiza ofisi za wilaya ndiyo zitoe vitambulisho? Tunasisitiza tena, utaratibu ulozoeleka ufuatwe. Pia tunawaomba na kuwasisitiza wananchi wote walioandikishwa ambao vitambulisho vyao hawajakabidhiwa kuvifuata vitambulisho vyao, kwenda katika hizo ofisi za wilaya kuchukua vitambulisho vyao. Wasichoke, wasipoteze haki yao. Tayari usumbufu umekwisha kutokea. Leo kuna ofisi hazijafunguliwa, kuna ofisi mpaka saa 5 bado, kama mkoani mpaka saa 5 ofisi ya wilaya haijafunguliwa. Watu wamefika, mtu anatoka katika majimbo tofauti, nauli kwenda 3,000 kurudi 3,000, ana wanawe wameandikishwa 3,000. Ni kiasi gani cha fedha wananchi hao walichonacho, wanyonge mafukara katika nchi waliosababishiwa na unyonge na Chama cha Mapinduzi, wataweza kwenda katika ofisi za wilaya kufuata kitambulisho? Na hakika hakipati kwa siku moja, ataambiwa arejee kwa siku ya pili, anaweza kuambiwa arejee kwa siku tatu. Huyu ni kumkosesha haki yake na kumweza kuvunjika moyo. Tunaomba wananchi wasivunjike moyo, wapambane kupata vitambulisho vyao. Ofisi ya Chake Chake kwa mujibu wa ratiba ya tume inafunguliwa leo tarehe 17, imefungwa. Watu wamekwenda, wanaambiwa maafisa wako katika mafunzo Unguja mpaka tarehe 20 huko na mpaka tarehe 21 maafisa wale watarudi. Sasa wale waliofika leo pale, waliotoka Chonga, waliotoka Wawi, waliotoka Ziwani, waliotoka Chake Chake yenyewe, tunafanya vipi? Tunawatesaje wananchi katika misingi hii? Tume ya Uchaguzi baada ya kuwa karibu na wananchi, kuwasaidia wananchi, imekuwa ikijiweka mbali na wananchi na kuhakikisha wananchi wanapata matatizo. Kuna sababu ipi ya kutorejesha katika vituo ambao wananchi wameandikisha? Ni kwenye sheria zao, ni kuwasaidia. Wengine ni wazee, wengine ni wajawazito, wengine ni wagonjwa. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaitaka tume irejee utaratibu wake wa zamani wa kurejesha kutoa vitambulisho katika shehia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.